Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, ni mara nyingine tena Star Extension imeanza safari yake kutoka Oslo kwenda Hønefoss. Na safari hii hapa ilikuwa na mazumuni ya kwenda kukutana na familia moja ambayo imetoka Uganda na imefika Norway muda si mrefu na ina wiki moja. Kwa hiyo tulia hapo hapo ulipo na utaenda kujua familia kwa ufisa. Kaa chonjo, tupo pamoja, karibu. Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, kwa majina anaitwa Matias Yese kutoka jijini Oslo, Norway. Na kwa mara nyingine tena tupo hapa pamoja na familia ambayo itaenda kujiintroduce na kuijua kwa kifupi. Tulia na uwe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndio, sisi ni Star Extension Media Pro na kwa mara nyingine tena tutakuwa na maswali mawili ambayo tutawahoji na watazamaji wetu wataendelea kuwajua zaidi na itatupendeza zaidi sisi kujuana pamoja na nyie. Kwa majina mnaitwa nani? Naweza kuanza na baba kwa mfano.
Mimi kwa majina wananiita Pastor Hangi Kubuya Jonathan. Nina mke wangu hapa, mmemuona mke wangu, mtamuona nyuma naye atajiintroduce, lakini ninaye hapa mke wangu.
Amen. Umesema Pastor Hangi Kubuya Jonathan. Ni mtumishi kutoka kanisa gani?
Kutoka kanisa la Jehova Shama Kampala.
Jehova Shama Kampala. Yupo pamoja na mke wake hapa, tutaenda kumsikiliza kwa majina yake anaitwa nani? Mama, kwa majina unaitwa nani?
Jina langu ni Sara Kubuya. Niko mwimbaji na niko na mume wangu hapa ambaye ni Pastor Jonathan Kubuya.
Mama Sara ni mwimbaji na mume wake ni Pastor Jonathan Kubuya. Ndugu mtazamaji, hapa pana uonjo kidogo, ni ndugu zetu bado wageni kabisa kutoka Uganda, lakini asili yao kamilifu sikuwa sijaijua, lakini tutaenda kujua. Hivi asili yenu kamili ni ya wapi? Mmetokea Uganda nyote?
Tunatokea Congo.
DRC.
DRC Congo, Goma.
Kwa hiyo mama na baba wote wametoka DRC Goma.
Yeah.
Lakini Uganda mmeishi muda wa miaka mingapi?
Miaka 16.
Miaka 16. Mlijuana hapo hapo Uganda ama mlioana toka Kongo?
Tumeoana toka Kongo. Toka Kongo. Tumefanya wedding yetu Uganda.
Kwa hiyo ndoa sasa hivi ina miaka mingapi toka muoane?
Ina miaka 14.
Miaka 14.
Yeah.
Hongereni sana. Asante sana ndugu mtazamaji, au ni mfano bora kabisa kwa watazamaji ambao wanatuangalia. Na hii ndoa kwa sasa hivi ina miaka 14. Je, hapa Norway kuna ndoa za miaka 14? Hilo ni swali tu ambalo wewe mtazamaji unaweza kujiuliza na ukapata jibu. Safari ilikuwaje toka mlivyotoka Uganda mpaka sasa hivi?
Bwana, safari ilikuwa mzuri na Mungu ametusaidia, tumefika hapa Norway vizuri sana kabisa. Hakuwa shida yoyote.
Vipi kwa upande wa mama, umeona utofauti katika safari?
Safari ilikuwa nzuri, nzuri kabisa. Hakuwa shida yoyote.
Kwa hiyo changamoto zozote hakukuwepo njiani?
Tulifika salama kabisa.
Sifa kwa Bwana.
Amina.
Amen. Sasa tunakushukuru tena waimbaji na mtumishi Jonathan. Vipi umeandaaje mapokezi ya Norway? Kadiri nchi itakavyokupokea na kadiri huduma ambayo ulikuwa nayo Uganda na utakavyoiendeleza hapa Norway. Maandalizi yakoje?
Kwa kweli wanasema mgeni bado haoni mbara mwezi, lakini nimeona hii mjini Norway ni sawa kabisa. Naona mambo itaendelea mbele kabisa. Juu nimekutana tayari na watu wakubwa wakubwa wanaanza kuni direct kwa mambo yetu. Vraiment naona mambo itakuwa mzuri sana kabisa.
Amen, amen. Kama mambo gani ambayo unatarajia yatakuwa mazuri zaidi?
Ndio itakuwa mazuri zaidi kabisa.
Kama mambo gani?
Mambo ya kimuziki itakuwa vizuri zaidi kabisa. Nimeona space iko mingi sana na mimi naona kabisa Mungu atatusaidia, pamoja na Mungu tutafanya maajabu hapa.
Amen. Hivi Uganda mlikuwa na shughuli gani kwa kifupi?
Bo, shughuli zetu zilikuwa ni kimuziki, lakini tulikuwa tukifanya fanya kazi za mikono za kuendesha siku mbele bwana.
Kama nini?
Bo, tulikuwa tufanya hizi makazi za nani za electrical. Nilikuwa kama vile engineer, nilikuwa nafanya nikufanya kazi ya nani ya refrigeration industrial. Ndio nilikuwa nafanya hiyo hapo Uganda, na ndio kazi imetufikisha Mpaka tumefika pa Norway na tulikuwa tunafanya music na muziki tulikuwa nao kabisa. Problem ya Uganda tulikuwa hatukusapotiwa kabisa. Sisi pekee tulijisupport hapo na watu kidogo kidogo. Lakini naamini hapa Norway Mungu anusaidia na tumepata watu, tumepata wandugu, tumepata watu ambao watatupeleka mbele kimuziki.
Amen. Hapa Norway vipi, unafahamiana na familia ambazo ziko hapa ambazo unazijua?
Mbo, kuna wa braza wangu hapa waliendaka tangu zamani, sasa sijaonana nao, lakini wamekuja kunipiga pigia masimu, wamesema welcome, lakini sijaonana nao.
Kama wanani hao?
Kuna kwa wakina braza yangu wanamuita Evarist Miancho. Kuna mwingine braza yangu wanamuita Ejen. Kuna braza yangu wengine wao wamenipigia simu wanamuita nani, wakina nani, Gisle. Huyo ndio alikuwa ananipigia muziki hapa, iko hapa, alikuwa anapiga drum. Ndio nimekutana hapo, amenipigia tayari simu hapa.
Amen. Kwa hiyo mambo si mabaya zaidi ya kimziki. Mama, vipi maandalizi yakoje? Na wewe nasikia sauti yako si mbaya, kwa sababu nimejaribu kukuangalia kwenye video concert za mwisho mwisho ambazo ulikuwa Uganda, nimeona mambo si mabaya. Maandalizi yakoje mpaka sasa hivi hapa?
Kabisa, Norway tumefika.
Norway tumefika.
Tumefika.
Unamaanisha nini? Ngoja tusikie zaidi.
Wale wanaotaka mziki tumefika.
ndio
Watapata mziki kutoka kwetu. Tumeandaa, tumekuja kama chungu imeivya tayari.
Amen.
Wanaotaka mziki wataupata.
Amen.
Amen, na tutabarikiwa pamoja.
Basi ngoja kwanza hao ambao wanatutizama kwanza wape sauti kidogo tu wasikie ile sauti yako ya Uganda hapa mpaka Norway imefika. Kwa wimbo mmoja tu, kibwagizo fulani tu ama pambio fulani tu, ili mradi wasikie sauti yako.
Hata mimi nianze bwana.
Ngoja. Ngoja kwanza tusikie kwanza sauti kwanza ya waimbaji hawa ili labda tutakumbuka tu sauti hapa wimbo fulani. Karibuni kwanza kwa jumla.
Usimudharau ndugu yako, maana haujui mpango wa Mungu kwa ajili yake. Ye mame, usimushushe maishani, ainuae bado anaishi. Usimudharau ndugu yako, maana haujui mpango ya Mungu kwa ajili yake.
Amen. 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 Asante sana, tumebarikiwa kwa wimbo huo.
Amen, amen.
kweli Sufuria ipo tayari na wale ambao watakula chakula wajiandae.
Amen.
Na huyu wimbo ulitungwa wakati walitunga hii nyimbo ilikuwa tulikuwa katika safari nyingi sana hapa Uganda. Tuliwazia bila matumaini, tumeishi bila matumaini, lakini kumbe mti ukiukate, lakini kama mizizi ukate, kama mizizi ungali na mzizi, lakini utaota.
Hiyo ni kweli.
Na ndio maana usimdharau mtu, lakini usimdharau mtu haujui la kesho kama ni nini. Na ndio maana nyimbo imetungwa. Ndio maana yake usimdharau mtu kimuona taa sasa unamuona unamdharau, lakini haujui kesho yake ni nini.
Unajua kesho yake mtu atakuwa Ulaya.
Yeah. Sisi tumefika Ulaya, tukajua tumefika Ulaya bwana.
Amen. Na huo ni wimbo ambao una ujumbe mzuri.
Inasema hivi.
Ngoja tusikie wimbo kwanza huu. Tupe kibwagizo.
Kuna nyingine nyimbo inasema hivi, kama sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Wow. Sikia sauti hizo nyinyi. Hey, kweli Norway mambo yamewaka.
Amen.
Mambo yamewaka. Kwa hiyo karibuni sana tena sana tena sana tena sana. Naamini kila mmoja ambaye anawaona atapata shauku ya kuwasikia na kuburudika zaidi. Jisikieni huru na tutakuwa pamoja. Vipi familia ina ukubwa kiasi gani? Mmekuja watu wangapi hapa?
Tumekuja familia, tuna watoto wane. Tuna watoto wane tumekuja nao hapa Norway. Nao kuna mmoja mmoja nao wanaingia kwa kimuziki muziki, lakini bado wangali watu tunga Tunafanya training. Nao wangie kwa kimuziki muziki tu.
Mmoja hadi wa mwisho ana miaka mingapi?
Wa mwisho ana miaka 5, 5, ana miaka 5.
5.
Lakini sijakamilisha kama ni wa mwisho bwana.
Na wa kwanza?
Siyakamilisha kama ni wa mwisho, lakini ambayo tunayo mwisho kwanza inaonekana.
Huyo hapo anaitwa mtoto ambaye yuko kwenye mapaja sasa hivi. Ana miaka mingapi?
Nani?
Naomi.
Naomi ana miaka 5.
Wa kwanza ana miaka mingapi?
Wa kwanza ana miaka 15.
5.
15.
Yeah.
Na ni watoto wanne.
Ni watoto wane.
Wanne ya.
Yeah.
Labda kutakuja wengine.
Mbo Mungu akipenda kutakuja wengine.
Amen.
Si ndio?
Amen. Asante sana. Hamna shida, tutapata tu muda pia wa kuuliza maswali matatu tu kwa watoto na baadaye tutafunga kipindi chetu, lakini watoto watakuwa mwishoni wa kipindi.
Ndiyo.
Ndio. Vipi, kuna ujumbe wote ambao mtawapa watazamaji wetu ambao wanatuangalia na wale ambao mmewaacha Uganda kwa sasa hivi?
Watazamaji wetu ambao nimeacha Uganda, ninaweza kuwapatia tu hii nani fursa, wajikaze kabisa, wajikaze, kwani si hii njia ambayo tumepita ndani sio peke, lakini wajikaze kwa njia hii waje huku. Unaona kimuziki kama tumeka Afrika, kimuziki tuko block somewhere. Tuko block, ukifanya concert inaomba ufanye wewe ufanye budget yako mwenyewe, lakini utaumia, utafanya hiyo kitu na unaumia. Lakini hapa Norway naamini Mungu ametusaidia, hii kitu hiyo hatutaumia tena kufanya hiyo kitu. Na ndio maana tunashukuru Mungu sana, maana Mungu ametupatia level nyingine. Tumetoka level nyingine hadi level nyingine. Mungu ametupatia level ya hapa Norway, na naamini mambo yote inaenda kuwa rahisi.
Amen. Kwa kolabo zenu ambazo mlizifanya awali ambavyo mlikuwa Uganda, vipi mnategemea kufanya kolabo hapa hapa pia, na ni wanani ambao mngependelea kufanya nao kolabo pia?
Mbo kuna collab moja tumefanya hapo Uganda kwanza, tumefanya collab na Solomon Mkubwa. Solomon Mkubwa tumefanya naye collab. Sasa collab tumefanya wa cameraman walikuwa mbofu mbofu, sasa hatukupata kitu kizuri, lakini naamini hapa tunaenda kupata kitu, tutarudilia hiyo kitu yote, tunaenda kufanya tena hapa ingine maajabu kufanya hiyo collab na Solomon. Napendelea kufanya collab na huyu artist moja anaitwa huyu anakuwa hapa anaitwa Dada Deborah. Sijamuona lakini nimesikia naye kabisa anashika mgini. Ndio na mimi natamani sana kufanya collab naye. Kwa hiyo wasikilizaji wote wana Mungu natuona hapa, tutawasha moto ndani ya mji wa Norvege, na pamoja na Mungu tutafanya kazi kabisa. Nina promise kazi tutaenda kufanya hapa Norway mtaiona. Na hiyo siku tutafanya concert, msikose kabisa. Ninawalika nyinyi nyote kabisa.
Umesema kwamba unatamani kufanya kolabo na dada Deborah ambao umemsikia. Anaitwa Deborah Lukako.
Yeah, nimemsikia kabisa, ni mwimbaji mzuri.
Anaitwa nani? Deborah nani? Deborah Lukako ama Deborah nani ambao umemsikia?
Wameniambia hiyo jina wameniambia ni ndugu Solomon Mkuu, wameniambia kuna dada Deborah. Hiyo dada Deborah pekee yako ndio nimefahamu, lakini nimesikia ni mwimbaji mzuri sana na mimi natamani sana kufanya naye collab.
Aha, lakini hujamuona, hujaongea naye?
Sijamuona, siongea naye kitu, lakini nitamuona kabisa.
Amen, amen.
Sijui nyinyi mtanifikisha mahali kwake tutaonana naye, lakini ninatamani nimuone.
Tunaweza kuangalia lakini tutamsikiliza pia atasemaje.
Si ndio?
Ndio, lakini yupo na naamini kwamba utamuona.
Yeah, ni sheri tumuone bwana.
Amen. Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, ni kwamba mtumishi Jonathan hajaongea na Sister Deborah, lakini moja kwa moja tutaenda kumpigia simu hapa tumsikilize atakavyoongea. Sister Deborah, ngoja tumtafute hapa kwenye simu.
Halo.
Sister Deborah, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea Matias huyo.
Kwa sasa hivi uko na Star Extension Media Pro Matias Yese kutoka Oslo, Norway. Ndio. Sasa tuko kwenye kipindi hapa moja kwa moja, nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jonathan kutoka Uganda. Kwa sasa hivi ana wiki moja hapa toka atoke Kampala, na alipenda kukusikia maneno mawili matatu kwa sababu nilikuwa naye na interview na sasa hivi amependa kukusikia. Hebu msikilize kwanza. Ongea kwanza na salimu Sister Deborah.
Sawa.
Habari yako dada?
Nashukuru Mungu.
Ya, ndio.
Salama.
Na mimi nashukuru Mungu kusikia sauti yako saa hii. Nimepewa address yako yote hapa Uganda. Mkubwa Solomon ananipatia hiyo address, ananiambia ukifika kwa Deborah umefika fasi pazuri sana.
Na kabla sijanena na wewe vraiment nimefurahia kazi zako nafanyaka hapa, na mimi pia ninafanya hiyo huduma tunazifanya. Kwa hiyo ninakufurahia sana kukutana na wewe kwa sauti, lakini hatujakutana kilive, lakini nafurahia d'avance kukusikia kabisa.
Nashukuru Mungu kweli. Asante.
Ndiyo kabisa. Tashukuru sana kukuona siku moja tukutane live.
Itawezekana tu, Mungu atatujalia.
Ndiyo kabisa, nimefurahi sana. Nimepewa direction zako zote na Solomon Mkubwa anambia huyo dada ndio anashika kabisa, anashika Norway. Na mimi nasema acha nikusalimu kwanza, nikusikie na nishakusikia siku nyingine.
Okay, mimi nafurahi sana kusikia hivyo basi. Mungu atatujalia neema tutakutana.
Ndiyo kabisa, Mungu atusaidie tukutane kabisa.
Ndiyo.
Dada Debora, huyu hapa ni mtumishi Jonathan, lakini yuko peke yake, yuko na mke wake, na yeye angependa kusalimu kwanza. Msikilize kwanza.
Okay.
Dada Debora.
Dada.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Nafurahi sana kukusikia mama.
Na mimi nafurahi, nashukuru sana kwa kunitafuta.
Ndiyo. Tumesikiliza nyimbo zako, tunafurahia kabisa.
Amen.
Ndiyo. Na Brother Solomon alisema kabisa tukikupata mambo itatembea sambamba.
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
Ndiyo.
Ndiyo, na naomba tu Mungu atujalie neema tukutane.
Aya mama, itakuwa vizuri tu wakati tutakutanana.
Ndiyo. Mnaishi Oslo?
Ndiyo. Tuko on force Ringerike ndio wanasema ile fasi.
Okay.
Lakini tutapatana.
Sawa, basi sisi tutaonana tu, Mungu atajalia neema.
Ndiyo.
Ya, asante. Nashukuru sana dada.
Ndiyo dada, tunashukuru.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana Sister Deborah, Star Extension Media Pro imekutakia tu jioni njema na tunaendelea na kipindi chetu hapa.
Asante, mbarikiwe.
Amen, mbarikiwe pia na wewe.
Okay, bye.
Bye. Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, huyu alikuwa Sister Deborah. Tumetoka kuongea naye na tumepata mazungumzo kidogo kuhusu huduma yake, na naamini watumishi wamefurahia kusikia sauti yake na wana shauku kubwa sana ya kumuona live. Muda si mrefu mtaenda kumuona mambo ya corona yakitulia. Jisikieni huru.
Amina.
Asanteni sana. Na tungepata muda wa kuona familia nzima na kuintroduce kabla tujafunga kipindi chetu.
Familia iko hapa.
Wanaweza kuja.
Njoo watoto.
Njoo mkuje.
Ndugu mtazamaji wa Star Extension, kama mnavyoona familia ndivyo ilivyokuja kutoka Uganda, kwa sasa hivi ipo Hønefoss Norway. Na tutaenda kuwasikiliza tu mmoja baada ya mwingine na wataenda kutaja majina yao kwa kufunga kipindi chetu. Dada, unaitwa nani?
Jina langu Ketia Kubuya.
Jina lako ni Ketia Ubuya.
Kubuya.
Kubuya. Una miaka mingapi?
12.
Asante sana. Karibu Norway.
Asante.
Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Winnie Kubuya.
Winnie Kubuya. Una miaka mingapi?
15.
Karibu Norway.
Asante.
Umeonaje mazingira ya Norway yote?
Haiko tu.
Haiko mbaya.
Iko tu, haiko mbaya.
Haiko mbaya.
Okay. Asanteni. Dada, wewe unaitwa nani?
Naomi Queen.
Naomi Queen
Kubuya.
Kubuya.
Naomi Queen Kubuya. Kwa nini wewe ni queen? Nani alikupa ile jina la queen? Nani alisema ukue queen?
Mama.
Oh. Uko queen kweli? Hongera. Asante.
Asante.
Amen. Dada, unaitwa nani na wewe? Wewe ndio umebebwa na baba?
Jina langu mimi naitwa Rebecca Kubuya.
Una miaka mingapi?
8.
Miaka 8. Miaka 8?
Ndiyo.
Asante na karibu Norway.
Asante.
Haya, ndugu mtazamaji, nafikiri mmeona familia nzima ilivyokuwa na ilivyojiintroduce, and then tunafika ukingoni wa kipindi chetu. Muda si mrefu tutaenda kuagana na nyie. Ndugu watumishi, nimesikia kwamba mmesema kwamba mlifanya collab na Solomon Mkubwa. Ilikuwa wimbo gani ambao mlishiriki?
Wimbo ile ilikuwa inaitwa Ulimi.
Ulimi.
Ilikuwa Ulimi, unajua ulimi. Tulicompose hiyo nyimbo ya ulimi. Unajua ulimi kama ni kitu kidogo sana hivi, lakini kanaweza kakaribu hata jamaa mzima, inaweza kupeleka hata kuletea shida kwa maisha ya mtu kwa ajili ya ulimi.
Mliweza kufanya video kwenye wimbo huo?
Mbo tulifanya kidogo hapa Uganda, lakini wafundi ilikuwa vitu kusukumana sana. Unajua mambo ya Uganda, kipesa nini, vitu vili delay sana. Alors tukakuwa kama tumeshindwa, lakini tuna audio tunazo, naamini hapa Norway tunaenda kumaliza hiyo kitu na collab na Solomon. Na amesema Solomon next year anakuja.
Next year anakuja Norway.
Naamini atakuja, ametuambia anakuja next year kusudi tumalize hiyo kazi.
Amen. Mama, vipi umeshiriki na wewe kwenye wimbo huo wa ulimi?
Ni mimi niliutunga.
Wewe ndio uliutunga?
Ndio.
Oh, wow. Kwa hiyo haujatoka ama hivi upo bado?
Bado hujatoka
bado hatuwezi kupata kibwagizo fulani kuhusu ulimi.
Audio ndio iko, lakini video bado.
Audio imeshatoka tayari?
Ndio.
Lakini haijaenda kwa market.
Hatuwezi kuisikia.
Mnaweza kuisikia tu.
Tupe kidogo tusikie ulimi unasemaje. Tusikie ulimi unasemaje ulimi. Je, kuna mambo mazuri ya kusikiliza, mambo ya ulimi hususan huku kwetu Ulaya. Ni vizuri kusikiliza ulimi, ulimi huo una mambo mengi huo.
Ndio.
Ngoja tusikie kwanza kibwagizo cha ulimi kutoka kwa watumishi wa Mungu. Kibwagizo hichi kimepigwa na watumishi wa Mungu pamoja na Solomon Mkubwa. Tutakisikiliza muda si mrefu.
Shida nyingi zimejitokeza katika maisha yetu, tukichunguza vizuri chanzo chake ni ulimi. Jamii nyingi zaharibika, hey, chunguza vema ni ulimi. Urafiki wengi umebomoka, chanzo chake ni ulimi. Kanisa laweza kubomoka, hey, chunguza vema ni ulimi. Ulimi kiungo kidogo, uzuie, uzuie, hey, hey.
Achia wewe kinywa chako kunena
na ulimi wako
umeuachia kunena,
usinene mabaya
sana, lakini matatizo yake ni mengi. Ulimi wako umewatesa wengi.
Neno la Mungu limeandikwa, mtu akitaka kuongea lazima azungushe ulimi wake mara saba. Saba ni namba timilifu ya Mungu. Ukitaka kuongea vibaya, fikiria mara saba. Waweza pata neema ya Mungu ukasaidika. Kila neno mbaya litalipwa, kila maneno mabaya yatalipwa na Mungu. Maneno gani unayoyaongea kuhusu ndugu yako? Ai! Maneno gani mabaya unayofikiria ndugu yako? Fikiria mara saba ukitaka kuongea. Fikiria mara saba ukitaka kuongea wewe.
Fikiria mara saba ukitaka kuongea. Hicho ni kibwagizo cha Solomon Mkubwa pamoja na watumishi wa Mungu hapa, nao watakuja kufanya shooting muda si mrefu. Mbarikiwe sana kwa kazi.
Amina, tunashukuru sana kabisa kwa makaribisho yote mmetukaribisha kwa studio. Tunafurahi na tunawa encourage sana, na Mungu awabariki. Msitendee tu sisi, lakini wengine wote watakapokuja muwatendee hivi. Kwa hivyo mubarikiwe.
Amen. Na tunashukuru pia kwa kutukaribisha nyumbani hususan kwenye kipindi hichi cha corona, lakini tumejisikia huru na tupo ndani bila hofu yoyote, bila hofu ya corona. Na tuna appreciate kwa kazi yenu ambayo mmeifanya.
Amen.
Na tunategemea mambo mazuri kutoka kwenu.
Amen.
Amena.
Amen.
Asante mtazamaji wa Star Extension Media Pro, nasi tumefika ukingoni kwa watumishi na tunataka kufunga virago vyetu kuelekea nyumbani. Endelea kuwa pamoja nasi na usubscribe kwenye channel yetu, utaendelea kupata vibwagizo, viburudisho, matukio yote kutoka Star Extension Media Pro. Naye si mwingine Matias Yese ambaye ana wageni. Kwa heri.